Tunatumia michezo kama mbinu ya kuweza kupinga ukatili wa kijinsia kwa sababu michezo inawajengea wanafunzi kuweza kujiamini na kuweza kwenda kujitetea katika jamii husika. Pia wanafunzi hawa tunawajengea kitu kinachoitwa umoja na upendo na ushirikiano miongoni mwao popote pale ndani ya hii jamii. Wawe na sauti moja ya kwenda kuzungumza. Watoto wanaposhiriki katika michezo mbalimbali kama michezo inavyoonekana hapa wanavyoshiriki, wanaweza kujiamini kwamba yeye anaweza, yeye anathubutu na anaweza akasimama akaongea na akakubalika katika jamii.
Kipindi cha korona, watoto wengi sana walifanyiwa ukatili wa kijinsia, hasa wa kike. Marafiki zangu pia ambao ninafahamu na wenyewe walifanyiwa ukatili wa kijinsia kipindi cha korona, kama vile waliolewa, walikeketwa, hawakuendelea na masomo yao na walikatizwa ndoto zao za baadaye. Katika mafunzo ya leo, nimejifunza zaidi katika kuelimisha jamii yangu kupinga ukeketaji.
Ukeketaji huu sisi kwetu ni athari kisaikolojia. Kisaikolojia, yani unapokuwa na wengine hata katika matamasha haya, yani wewe unajisikia kama uko peke yako, yani unajisikia huna amani, unajisikia kama vile uko tofauti na wenzako. Yani unajisikia kama vile huna raha. Mimi nashauri wazazi wasiendelee kufanya vitendo kama hivyo. Na ikitokea tumemjua mzazi yeyote anayefanya vitendo kama hivyo au ngariba, na tunatakiwa kutoa taarifa kwa waratibu wetu.
Kipindi cha korona katika kata yetu ya Machochwe, katika shule ya sekondari Machochwe, watoto watano walipata mimba za utotoni na wote hao wameozwa tena, wakati shule zimefunguliwa hawakwenda shuleni.
Tumefanya semina ya vijana ambao ni viongozi wa klabu. Vijana hawa ni viongozi ambao wao ni machampion wanaopata elimu hapa ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia na kwenda mashuleni katika klabu zao, na wale pia ambao hawana klabu kwenda kuunda klabu za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia. Tunategemea wao watakuwa vinara wa kusema habari za madhara ya ukatili wa kijinsia, hasa janga kubwa la ukeketaji ambalo linatukabili Rorya, Serengeti na Tarime.
Tumechagua kufanya kazi na mkoa wa Mara kwa sababu ya vitendo vya ukatili wa kijinsia vilivyokithiri hasa kwa watoto wa kike na wanawake. Kwa upande wa watoto wa kike kuna ule ukeketaji ambao imekuwa ni tatizo sugu. Lakini sasa tumeamua kufanya kazi na watoto ili kuwajengea uwezo, wafahamu haki zao na pia wajue kwamba vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa sio haki yao, ni ukiukaji wa haki za binadamu, na wakijisimamia wenyewe wakasema hapana, inawezekana. Na ni imani yetu kwamba tukiwajengea hawa watoto msingi mzuri, baadaye watakuja kuwa wazazi bora ambao watasimama imara katika kupinga ukatili wa kijinsia.